Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha wa 2024/25 serikali imepanga kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa fukwe zilizoathirika kwa upande wa Zanzibar, ambapo jumla ya shilingi milioni 661 zimetengwa kwa ajili ya miradi hiyo. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi milioni 300 zitatumika kukamilisha ujenzi wa matuta ya kuzuia maji ya bahari kuingia sehemu ya mashamba ya mpunga katika shehia ya Mgogoni mkoa wa Kusini Pemba katika ufukwe wa Sipwese, na shilingi milioni 361 ni kwa ajili ya kufanya tathmini katika eneo la Nungwi visiwani Zanzibar ili kusanifu namna bora ya kudhibiti uharibifu unaoendelea. Mheshimiwa, nakushukuru.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majawabu mazuri sana Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nina maswali mawili yanaongeza kama ifuatavyo. Kwanza, je, serikali ina mkakati gani kwenda kurekebisha baadhi ya maeneo ya fukwe yaliyoathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi? Lakini na la pili, kuna baadhi ya maeneo yako sehemu ya fukwe na yana takataka nyingi. Je, serikali ina mkakati gani kuweza kudhibiti takataka hizo?
Pili.
Mheshimiwa, samahani, swali la pili sikulisikia vizuri, naomba nirejee.
Hebu rudie swali la pili.
Kuna baadhi ya maeneo ya fukwe yameathirika na takataka kwa maana uchafu. Sasa je, ni mpango gani ama labda mkakati gani endelevu kwa ofisi yako kuweza kunusuru takataka hizo?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Suleiman kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ziko hatua mbalimbali ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo tumezichukua katika kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na changamoto kubwa ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza ni kuanzisha miradi mbalimbali, miradi ambayo inakwenda kusaidia kutatua changamoto mabadiliko ya tabia nchi, yakiwemo miradi ya ujenzi wa kuta ili mabadiliko ya maji ya bahari yasiweze kuingia kwenye vipando na maeneo ya makazi. Lakini tumeendelea kutoa elimu mbalimbali ili lengo na madhumuni wananchi waweze kuelewa umuhimu wa kutunza mazingira. Lakini kikubwa zaidi, tayari tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuona namna ambavyo wananchi tunawashurutisha waendelee kutunza na kuhifadhi mazingira ili waepukane na athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuhusiana na suala la uchafu ama taka ambazo mheshimiwa amezungumzia, tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia halmashauri, manispaa, mabaraza ya miji na mijiji yote tayari imeshaanza hatua ya kufanya usafi kila mwezi ili lengo na madhumuni mji uwe safi kutokana na taka. Lakini vikosi vya SMZ, hasa kikosi cha KMKM cha Komodo Msingiri, tayari kuna hatua mbalimbali wameanza kuzichukua za kufanya usafi katika mji kila mwezi, lengo na madhumuni kusafisha mji huo, kuondosha taka na uchafu ambao unaweza ukatokeza katika miji ya Zanzibar.